What's poppin' my good people, this is Damson Adams from Galaxy TV Tanzania. Tulikuwa na kazi nyingi sana Galaxy TV Tanzania, tumetoa movie nyingi sana lakini leo tunaenda kufanya movie recap ya movie yetu moja inaitwa Sekeseke la Mtaa. Na leo tuna ugeni muhimu sana wa moja wa waigizaji kutokea kwenye movie ya Sekeseke Tanzania. Na nipo na mgeni wangu hapa, ni madam hapa. Madam, karibu kwenye kipindi chetu na kuomba ujitambulishe Watanzania wakuone wakufahamu kiundani zaidi.
Asante.
Ndio.
Okay, kwa majina naitwa Halima Maulidi Ali.
Ndio. Na hayo ni majina yako ambayo ulipewa na wazazi, si ndio?
Mhm.
Hasa na majina yako ambayo wewe uliamua kwamba mimi nitajiita fulani kwenye mambo ya sanaa, unatumia jina gani?
Kwenye movie ya Sekeseke, kwenye movie zangu nilizokuwa nazifanya huko nazicheza, nilitumia kwenye kama movie ya Sekeseke nilitumia jina la Mama Asna.
Ndio. Mama Asna.
Mhm.
Ndio. Na kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua kuamua kwamba sasa hivi naanza na mimi sanaa ya uigizaji?
Kwa upande wangu mimi kuna vitu ambavyo vimenivutia.
Ndio.
Kipindi niko mdogo nilikuwa naipenda hii kazi ya uigizaji.
Ndio.
Ehe.
Na mtu gani ambaye unamtazama sana, yani kwamba mimi natamani at least niigize niwe kama mtu fulani kwa upande wa Tanzania na pia na kwa nje?
Kwa upande wa Tanzania mara nyingi sana nakuwa napenda kufuatilia movie za Mkojani. Mkojani ni mtu ambaye nampa respect sana. Na yani ni mtu ambaye nampenda, natamani niwe kama yeye.
Sawa. Na wewe unapendelea kucheza kwenye sini gani?
Kwenye sini ninazopendelea, sini za umbea umbea hivi, vitisho, uchawi mwingi, yani ndio vitu ambavyo navyopendelea.
Ila wewe sio mbea.
La, mimi sio mbea, mimi ni mkimya sana.
Sio mbea. Ah, wapi hawa. Unajua wanasema kwamba unapokuwa unaigiza kipati fulani, kuna vipati vingine unaweza ukaigiza lakini ukawa hauvitendei haki, kama wakikupa ile kitu ambayo inakaribiana na uhalisia wako. Kama ile kwamba mimi ni mbea mbea, si ndivyo? Kwa wakinipa sini ya tuseme sini ya sio sini hata ya mapenzi, mimi sichezi vizuri, lakini nikipewa sini ya umbea unaichapa vizuri kwa sababu na wewe ni nani?
Mhm. Ni mbea.
Aha, okay. Na unalionaje kwanza soko la filamu Tanzania?
Kiupande wangu naliona soko la, yani linanipa appetite ya kuendelea kufanya kile kitu. Yani linanihamasisha nifanye zaidi vizuri zaidi.
Ufanye zaidi. Na mtu gani ambaye unawish kuja kufanya naye kazi? Achana na Mkojani, mwingine, tuseme mwingine.
Kingine kama mwingine kama Kamugisha, Jojo yule, Jojo Chado, yani wale ni watu ambao
Jojo ndio. Chado ni mpya huyo.
amna, ni mtu anafahamika fahamika sana. Kuna series amezifanya nyingi sana.
Nafahamika fahamika. Sawa. Na tangu uanze sanaa umeshaigiza filamu ngapi?
Filamu nimeigiza nyingi sana, nyingi. Kuna zingine bado zipo zinaendelea kutoka, kuna zingine zimeshatoka, kama mfano movie ya Sekeseke, Sekeseke la Mtaa ipo sokoni.
Ndio.
Ndio hivyo.
Na mimi ni by the way, mimi nimekufahamia kupitia kwenye Sekeseke la Mtaa. Hasa nakuomba uambie Watanzania kwamba Sekeseke la Mtaa ni inahusiana na nini na tutaipata wapi hivyo.
Kwenye movie ya Sekeseke ni movie nzuri kwanza, cha kwanza kiujumla imechezwa kwa kiwango chake.
Ndio, ndio, ndio.
Basi kuna makosa yanajitokeza, lakini kadri tunavyozidi kuendelea ndo tunavyozidi kufanyaje kuyasolve.
Yeah, so.
Ehe. Na kupata hiyo movie kwenye hiyo movie ya Sekeseke au movie zetu, unaweza ukaingia YouTube ukabonyeza pale Galaxy TV Tanzania, ukatupata, ukaandika jina la movie kama Sekeseke la Mtaa, ukaikuta, na baadhi ya movie zingine zitajitokeza kwa chini, mtaona.
Na sini gani ambayo tuseme kwamba huwezi wewe ukaicheza? Kama mtu akikupa sini hii hapa, mimi siwezi kabisa nikaicheza, bora niache kuigiza kabisa.
Kiupande wangu si ni karibia zote naziweza tu kiujumla.
Mama Husna Hasna.
Mama Hasna.
Mama Hasna. Mimi kwa upande wangu binafsi katika kazi zako Sekeseke ni Ni filamu ambayo nimeipenda sana. Na nadhani almost yani nimesha turn on notification kwanza YouTube. Kwa kila muda tu yani nikiona tu notification pale naingia naicheki hivyo. Na kwenye hiyo filamu labda tuseme ni sini gani ambayo ilikupa changamoto kiasi kwamba ukaigiza lakini baada ya hapo ukawa excited?
Kiukweli changamoto nilizokuwa nimepitia kwenye Sekeseke la Mtaa, sini ambayo ilikuwa imenipa changamoto kubwa ni kwenye keki, pale nilipokuwa nimeenda kununua keki dukani.
Ndio.
Pale nilipata changamoto kubwa sana. Kwa sababu gani?
Na ngoja, ipo kwenye namba ngapi kwanza? Ni episode ya ngapi hiyo?
Episode ya 3.
Ya 3.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo pale kulinipa changamoto kubwa sana. Nikiangalia nilivaa uhalisia, nilipatwa na hasira.
Yaani
Pale wanini hao machizi waliponipokonya keki, nilipatwa na hasira kubwa sana, nika react, nikapiga, unajua nikapiga.
machizi.
Hivyo.
Sio kwamba keki haikuwa yako labda tuseme, au ulikuwa unaitamani kuila wewe.
Ile keki nilikuwa natamani ile.
Na unapendaga tuseme wamekupa zile sini za misosi misosi zile, so unazipendaga na zenyewe.
Nazipenda, naziweza vizuri sana. Chauro chauro hivi.
So, mwanzo ulikuwa umeniambia unapenda sini za umbea umbea. Sasa hivi umebadilisha tena uroho.
Ni vitu ambavyo
Au ni mzuri pia kwenye masuala ya kula kula.
kula kula. Ni mzuri sana. Sicheleweshi.
Na unawaambia nini watu ambao hawajatazama hiyo filamu yako?
Cha kuwashauri. Waendelee tu kutufuatilia sisi jamani, tunatoa movie nzuri sana. Kila siku tunatoa vitu vipya.
Vitu vipya.
Ila tuna siku na siku. Mfano kama tuseme Jumatano na Jumamosi ndio tunatoa nani zetu, movie zetu.
Na wana watu watazipataje sasa? Mfano mimi kuna wachizi watu wengi sana wananiulizia hizi movie mbona hatuzioni sehemu fulani, tunazipatia wapi?
Hapo kwa kuzipata vizuri zaidi, ingia YouTube pale, subscribe pale channel yetu, andika Galaxy TV Tanzania, kisha andika jina la movie Sekeseke la Mtaa.
Asante sana. Bwana, tulikuwa na Mama Asna kutokea Sekeseke la Mtaa. Ni filamu ambayo inapendwa sana na watu, hasasa watu wa pale makao makuu ya nchi pale Dodoma. Na ulikuwa na mimi Damson Adams kutokea hapa Galaxy TV, na kukaribisha sana uingie upite kwenye chaneli zetu za YouTube. YouTube tunapatikana kama Galaxy TV Tanzania. Asante kwa kututazama kwa muda wote tangu tumeanza mpaka sasa hivi tunafikia tamati. Ulikuwa na mimi Damson Adams kutokea Galaxy TV Tanzania hapa, na nilikuwa na mgeni wangu Mama Asna. Hilo ni jina ambalo amejipa yeye, lakini majina ambayo walimpa wazazi ni Bi Halima. Shout out kwa mwanangu Phili. Director Phili ananyonga sana, yupo nyuma ya kamera hapo. Na pia usisahau kutembelea studio zetu, zipo maeneo ya Ng'ong'ona pale. Ukifika kwa Bigi chocho moja mbili unakuwa umeshafika pale. Kwanza ukifika tu pale nje utakutana na bango letu ambapo tunafanya kazi zote, tuna shoot movie, tuna shoot video za harusi na pia tunapiga na picha.
Kwamba mama umezunguka kote ukamwona mpaka Msukuma ndo mwanaume wa kumchukua.
Na pia unaweza kutupigia ama kututumia ujumbe WhatsApp normal text kupitia namba zetu ambazo ni 0788 351074, ama kama si mwepesi ukalili kama mimi, unaweza ukachukua namba kupitia TV yako hapo, utakuwa umetupata. Here we go.